Aliyekuwa waziri wa sheria kule DRC Constant Mutamba hapo jana alikana mashtaka dhidi yake wakati wa ufunguzi wa vikao vya kesi yake kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma, ikiwa ni pamoja na fidia kwa wahanga wa vita mashariki mwa nchi hiyo. Kutoka Kinshasa, Fredi Tendilonge ametutumia ripoti ifuatayo.
Tangu mwanzo wa kesi hii, waziri huyu wa zamani wa sheria alitaka kuwa wazi kuhusu mkataba na kampuni ya Zion. Mutamba amesema ulikuwa umeidhinishwa na waziri mkuu. Uhamisho wa dola milioni 19 ulifanyika kisheria na utathibitishwa.
Constant Mutamba hajachukua hata dola moja. Nataka hili linakiliwe na karani. Dola milioni 19 hazijaibiwa, zilitiwa kwenye akaunti hiyo ili kuanza ujenzi wa gereza la Kisangani ndani ya miezi 18 na ilifanyika kwa kuheshimu taratibu zote.
Baada ya kukataliwa kwa pingamizi mbili za kisheria zilizotolewa na upande wa utetezi, kesi hii ilidumu kwa zaidi ya saa 9. Waziri huyu wa zamani alihojiwa kwa kirefu na kuita kesi hii kuwa ya kihistoria, akidai kuwa amecheza mustakabali wake. Mahakama imeahirisha uamuzi hadi baadaye leo ili kutoa uamuzi wa awali kuhusu uhalali wa hoja hizo. Kesi inayofuata imepangwa kusikilizwa tena Julai 30. Fredi Tendilonge, Kinshasa, RFI Kiswahili.